Mheshimiwa Rais, kwa utaratibu huu ambao wenzetu hawa kutoka Israel umewezesha kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa nchini, kwa sababu wanapokuja hapa wataalamu wetu nao wanakuwa wanashiriki katika uchunguzi na kufanya matibabu. Kwa hiyo inatujengea uwezo, badala sisi kuwapeleka nje ya nchi, wataalamu hawa wamekuwa wanapata ujuzi huu kwa wingi zaidi, kwa sababu badala ya kupeleka mtu mmoja, wataalamu wote hawa wanaweza wakija hapa, timu nzima yetu ya JKCI yote inapata utaalamu. Lakini pili, tumeweza kutibu wagonjwa wengi zaidi. Katika hii kambi pekee yake tutaona wagonjwa 51. Na Mheshimiwa Rais, gharama ya kumpeleka mgonjwa mmoja nje ya nchi ni takriban dola 19,000. Lakini kwa kufanya utaratibu huu hapa nchini, tuna mgonjwa mmoja anaweza akatibiwa kwa gharama ya dola 2,000 mpaka dola 3,000. Kwa hiyo tunafanya saving kubwa sana.
Tazama kwa wagonjwa tuliowalaza kwa kipindi chote hiki cha miaka 3 tuliokuwa pale ni zaidi ya wagonjwa 11,000. Mheshimiwa Rais, ningependa tu kuonesha namba za wagonjwa ambao wameshafanyiwa upasuaji wa moyo. Kiujumla ni karibu wagonjwa 799, na hii tunatoa wagonjwa 30 watakaofanyiwa wiki hii na wenzetu pamoja wa Israel. Kwenye upande wa kutumia tundu dogo, Mheshimiwa Rais, tumeshafanya wagonjwa zaidi ya 2000 na namba halisi ni 2056, na katika hao tumepoteza wagonjwa 6 katika hichi kipindi cha miaka 3 tulichokuwa nacho. Ukitizama kihistoria, Mheshimiwa, upasuaji ulianza mwaka 2008, kipindi hicho tukitumia hospitali ya Moi ya mifupa. Sasa ukitizama wastani kutoka 2008 mpaka 2014 tulifanya wagonjwa 353. Mheshimiwa, mara tu baada ya kuhamia kwenye lile jengo, mwaka wa kwanza hiyo namba ilizidi karibu mara 7 ya kwake, na katika mwaka 2016 tulifanya wagonjwa wote waliofanyiwa katika ile miaka 7 kuanzia 2008 mpaka 2014. Kwa hiyo utaona umuhimu wa ile taasisi kuwepo pale.
This activity of Save the Heart Child, Save the Child's Heart, is a fantastic manifestation of what Israel, being a very small country, but very advanced in some fields, can do together with your people, with your doctors, with your facilities, and we should do much more of that. We wait for you to visit our country as soon as possible, because when you go there, you will realize, or maybe you will recommend us, what are top priorities of Tanzania that we can cooperate on together. I wish the delegation, the people, the doctors, the nurses, the staff, big success here, and I'm proud of you.
Mnafanya haya makubwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Na mtu mwenye moyo safi, mwenye moyo mzuri, maisha yake yote huwa ni kuokoa maisha ya wengine. Na hiyo normally is a big sacrifice. Na ndio maana nasema kwa dhati, na Mheshimiwa Balozi, ninawashukuru sana madaktari hawa kutoka Israel. Na nimeandika barua ambayo nitakukabidhi umpelekee His Excellency Benjamin Netanyahu, Waziri Mkuu wa Israel, kuonyesha appreciation yangu. Napenda Mheshimiwa Balozi nikuhakikishie kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na Israel, itaendelea kushirikiana na Marekani, itaendelea kushirikiana na nchi zingine zote. Na ndiyo maana katika awamu hii niliamua kufungua ubalozi kwa makusudi wa Israel. Kwanza inarahisisha hata Watanzania wanaokwenda kuhiji kwenye mji mtakatifu kule Israel, watafika vizuri kule Bethlehem na maeneo mengine mengi yaliyotajwa kwenye Biblia. Na ndiyo maana sisi Tanzania, na hili nataka nikuhakikishie, urafiki kati ya Tanzania na Israel is there to stay. Na hili nataka niwahakikishie. Lakini pia nashukuru sana support ya nchi ya Israel katika masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo. Ninachotaka tu kusema, madaktari mnafanya kazi ya Mungu.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mtambue kwamba tunathamini kazi zenu kubwa mnazozifanya. Kuna challenge nyingi, kuna changamoto nyingi. Changamoto zote haziwezi zikaisha siku moja, lakini muelewe serikali yangu pamoja na Watanzania wote wanathamini sana kwa kazi kubwa mnazofanya. Sisi tutaendelea kuwaombea na yale yatakayowezekana kuyatatua tutaendelea kuyatatua kulingana na uwezo tulionao. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Balozi na madaktari hapa, mualike wawekezaji kutoka Israeli ambao wanaweza wakajenga kiwanda hapa cha madawa. Na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Balozi, the market is there. Wala hawatahangaika kutafuta market from other sources. The government will buy those medicine. Na hiyo ni guarantee ambayo ni 100% assured. Lakini bahati nzuri Tanzania ni member wa SADC countries ambapo ina zaidi ya population ya watu milioni 400. Tenda ya kusupply madawa within the SADC countries tumepewa Tanzania. Kwa hiyo badala ya kudili na watu milioni 55 walioko Tanzania, now is almost 400 million population. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Balozi na wataalamu hawa kutoka Israeli, tunawaamini wa Israeli, quality ya madawa yao is 100% perfect. Tuwaombe wewe balozi pamoja na wengine, hata Marekani, moja mfanye investment hapa ya viwanda vya madawa, viwanda vya equipment, kwa sababu hata distilled water tunaagiza kutoka nje, ambapo is the simplest process. Tuje muagize na muweke viwanda hapa kwa kuzingatia geographical position ya Tanzania. Nina uhakika issue ya market itakuwepo, kwa sababu Tanzania pia ni member wa East Africa Community, ambapo unazungumzia juu ya population ya watu zaidi ya milioni 160. Lakini mbali ya kuwa member wa East Africa Community, geographical position ya Tanzania ina serve the landlocked countries DRC, Rwanda, Burundi, Uganda na kadhalika. Kwa hiyo pakiwa na investment kubwa hapa ya kujenga viwanda ambavyo vinaweza vikaproduce equipment, hospital equipments pamoja na madawa, nafikiri outcome yake itakuwa ni kubwa zaidi katika future life. Kwa hiyo hili ninaomba niendelee kuwaomba